Jeshi binafsi la Wagner lilikuwa likidhaminiwa na serikali ya Urusi kwa 100%. Rais Vladimir Putin ameuambia mkutano na makamanda wa jeshi la nchi hiyo Jumanne hii. Putin ameongeza kuwa kundi hilo lilikuwa likilipwa na Wizara ya Ulinzi pamoja na bajeti ya serikali. Amesema kati ya Mei mwaka 2022 hadi Mei mwaka 2023, mamlaka za Urusi zilitenga kiasi cha rabo bilioni 86.26 ambazo ni sawa na dola bilioni 1.04 ambazo ni takriban shilingi trilioni 2.5 kama malipo kwa wapiganaji wa Wagner, rais huyo amesema. Wakati huo huo, Putin amesema mwanzilishi wa kundi hilo Yevgeny Prigozhin, ambaye anamiliki kampuni ya catering ya Concord, amejipatia mabilioni ya rabo kwa mikataba ya serikali. Tovuti ya RT ya Urusi imemnukuu Rais Putin baada ya majukumu ya kulitunza kundi la Wagner yalipohamia kwenye mabega ya nchi, mmiliki wa Concord alipokea rabo bilioni 80 kutoka kwenye serikali kusambaza bidhaa za chakula jeshini. Naamini kwamba hakuna aliyeiba chochote katika kutimiza mikataba hii, aliongeza Putin. Ijumaa iliyopita, Prigozhin aliwatuma wanajeshi wa Wagner kuandamana kwenye majiji makubwa ya Urusi kwa lengo la kuwaondoa majenerali kadhaa ambao wanawatuhumu kwa uhaini. Hatua hiyo ambayo serikali ya Urusi iliita uasi ilimalizika siku iliyofuata baada ya rais wa Belarus Alexander Lukashenko kuzungumza na Prigozhin. Hata hivyo, licha ya uasi huo, Putin amesema hakuna mwanajeshi wa Wagner atakayeshtakiwa na amewaalika wajiunge na jeshi la kawaida la Urusi. Watakaopenda wameruhusiwa kuondoka Urusi na kumfuata Prigozhin Belarus, nchi ambayo imewakaribisha.